Hali gani mfuatiliaji na mwanafamilia wa TanzaniawebUpdates, ikiwa leo ni Februari 26, katika hali isiyo ya kawaida, mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina maarufu Chura, mkazi wa kata ya Kiloleni manispaa ya Tabora, ambaye anadaiwa kumuua mkewe Hawa Juma kwa kumkatakata mapanga na kisha mwili wake kutelekeza chumbani na kutokomea kusikojulikana, leo Februari 26, 2025 amekutwa eneo la jirani na mtaa aliyokuwa akiishi, ambapo umati wa wakazi wa eneo la Kiloleni baada ya kumuona walilazimika kumzingira kisha kupiga simu polisi ili waje kumkamata. Hata hivyo, Chura ambaye kwa sasa yupo mikononi mwa jeshi la polisi baada ya kuhojiwa juu ya tukio la mauaji ya mkewe lililotokea Oktoba 29 mwaka 2024, amedai kuwa hatambui chochote kilichotokea kuhusiana na mauaji hayo. Na mtazamaji, hivi ndiyo hali ilivyokuwa baada ya Bwana Chura kuonekana na wananchi wa mtaa aliokuwa akiishi, huku wakimshutumu kwa mauaji ya mkewe aliyoyafanya na kutokomea.
Alivyofanya hili tukio na alitoroka. Tukio lilikuwa la kikatili, ndani ya kutafuta huku na huku kumpata ilikuwa ni kazi. Ilipokuwa juhudi ya kiserikali tusaidia tumtafute huyu mtu, ila hatujawahi kupata kumpata.
Sasa leo asubuhi wakaja kina mama wawili pale nyumbani, wakaniita, baba Mao, nikamwambia nao, una habari gani? Nikamwambia sina habari yoyote. Wanasemaga Chura alikamatwa, mbona tumemuona? Nikamwambia msinitanie. Wanasema tumeshamuona, kama unabisha we nenda tu pale msikitini bwana utamkuta. Na mimi sikuchelewa, nikawa nimekuja kweli, nimemkuta. Nilipomkuta nikamsemesha Chura, akaitika naam. Ulikuwaga wapi? Ah, nilikuwa nyumbani Goweko. Basi sikuendelea kumhoji zaidi. Wananchi wakawa wanaendelea kuja mpaka hivi sasa tuna wananchi hapa wanaendelea kumwangalia.
Huyu kaka mpaka kuonekana, kila mtu kwanza akashukuru, kwa sababu tukio alilolifanya sio tukio zuri. Alimuua usiku, asubuhi kaamka, anazunguka humo humo ndani mpaka mtu kuja kushtua ndani kwamba mbona muamke, anasema kwamba tunaamka. Katika kumhoji yeye mwenyewe hapa, nimejaribu kuongea naye, anadai kwamba alikuwa ameondoka, yeye hakukamatwa, akaamua tu kurudi mwenyewe. Na sasa hivi nimeongea naye, anadai kwamba mimi hapa sio mwehu. Kama mbona unajifanya umekuwa mwehu? Anasema hapana. Kwa sisi binafsi tumeshukuru kapatikana, tunaomba sheria ichukue mkondo wake.
Ila tunashukuru kwa ahadi aliyoitoa mkuu wa mkoa, alisema mtu huyu akipatikana tutapewa 500,000. Katika ndani ya 500,000 ndio tutaona juhudi ya mkuu wa mkoa kama kweli tutaipata hiyo hela. Huyu mtu keshapatikana.
Naam, usisahau kusubscribe channel ya TanzaniawebUpdates ili kuwa karibu na kuwa mwanafamilia wa chaneli hii, lakini pia usisahau kushare taarifa mbalimbali unazoziona kupitia hapa ili kuwajuza na wengine. Hali kadhalika usisahau kulike na kucomment.